Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameendelea na ziara yake ya kikazi mkoa wa Ruvuma ambapo amezungumza na wananchi na kuahidi kuwapatia umeme. Akizungumza na wakazi wa Ruvuma, Rais Magufuli amesema awali wananchi walikuwa wanatumia jenereta ili kupata umeme, lakini kupitia mradi wa umeme wa gridi ya taifa na ujenzi wa Stiegler's Gorge utapunguza tatizo la umeme nchini. Tulikuwa tunatumia umeme wa jenereta ambao ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tumeweka megawati zaidi ya 48 ili kuwe na umeme wa kutosha. Sasa tunatumia gridi ya taifa, kilichobaki ni kusambaza kwenye vijiji vyote. Dr. Kalemani, wewe ni waziri na kutaka ukafanyie kazi kwenye REA awamu ya tatu, vijiji vilivyobaki vipate umeme, amesema Rais Magufuli. Awali katika tukio hilo, Rais Magufuli alilazimika kuomba ridhaa ya kuvaa kofia kufuatia kuchomwa na jua kali pindi alipokuwa amesimama juu ya gari. Mnaniruhusu jamani nivae kofia? Unajua sisi wenye vipara unatandikwa jua mpaka unajisikia mwenyewe. Vipi vijana mnaniruhusu? Aliuliza Rais Magufuli. Mimi siku zote nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Suala la kupewa kazi ya urais sio kwenda kustarehe, aliongeza Rais Magufuli. Rais Dr. John Pombe Magufuli Aprili 5 alianza ziara ya kikazi ya siku 6 mkoa wa Ruvuma akitokea mkoani Mtwara ambapo alifanya ziara ya siku 3.